Nova ni moja kati ya vijana ambao tuko proud na wao. Na tulikuwa tunapiga story, ilikuwa lini ya team kama miezi miwili imepita hapa, tuliongea naye Sports Court. Alikuwa anahitajika na vilabu kama Southampton, walikuwa wanamhitaji.
Okay.
So inakuonesha ni mchezaji wa namna gani, na bado ana umri mdogo. Nadhani sasa hivi atakuwa miaka 20 ya kiuchezaji. Kwa hiyo age yake bado ni ndogo. Kwenda Shakhtar Donetsk inakwenda kumfungulia milango. Kwangu mimi nadhani atapata nafasi kwa sababu Shakhtar wamempoteza Dodo, wamempoteza pia center back wao Ilya Zabarnyi ambao wameondoka. Na tukitaja uwezo wa Novatus Dismas ni versatile. Anacheza center back, anacheza full back, anacheza kwenye midfield. You see, kwa hiyo hayo maeneo yote Novatus kama kuna pengo yeye anaingia moja kwa moja. Nadhani ndio kitu ambacho kimemfanya yeye kuwa special. Pamoja na jinsi alivyo, lakini ni mpambanaji. Makocha wengi duniani wanataka wachezaji wapambanaji, mtu ambaye anajituma dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. So sisi kama Watanzania tuko proud sana na kitu ambacho anakifanya.
Yeah.
Tusubiri amalize kusaini hapo, deal lake likamilike, litatangazwa, mambo mengine yaendelee. Kupitia DStv tunamuona kwenye Champions League.
Unajua mimi wanachonifurahisha Watanzania ni namna ambavyo wanamfurahia Novatus sasa hivi.
Yeah.
Afu utafika wakati ndio mtu wa kwanza atakayekuwa anachapwa fimbo. Si unaelewa nikisema hivyo?
Ndio.
Si ni kama ambavyo watu walikuwa wanafurahia swala la progress ya Samatta, Mazembe kwenda Genk, Via, watu walikuwa wanafurahia hiyo progress yake.
Yeah.
Lakini kuna mahali ilipofikia ikawa ndo sehemu ya kuchapa fimbo sasa, kwamba bwana wewe ndo wewe, yani kila kitu ndo wewe, kila kitu ndo wewe, yani kila baya ni wewe.
Ya, ni kweli ule mzigo
Kwa yani mzigo wote unakuwa nakudondoshea wewe sasa, yani kama inakuwa ni wewe tu, yani ni wewe tu.
mzigo anakutupia wewe. Yeah. Kwamba Samatta akiwa kwenye national team hajitoi, hajitumi.
Yani kila kitu
Lakini hii Jojobu kutoka Israel kwenda Belgium, hivi sasa anaelekea Ukraine tena kwa muda mfupi sana. Kuna kitu nakifikiria hapa, kuna kitu cha ziada kilichopo ndani ambacho kimejificha kwa Novatus.
ni yeye mwenyewe actually, uchezaji wake, lakini pia pamoja na management ni vitu viwili ukicombine.
Yeah.
Unajua mchezaji akishakuwa na effort nzuri, manake ni rahisi hata kwa management kufanya michakato mingine. Management ina connection, lakini jitihada ni za mchezaji. Kwa hiyo kama mchezaji hakupi kile ambacho kinaweza kukufanya management ikauza, ni ngumu sana kumuuza vile vile.
Yeah.
Lakini kama management inapata kitu ambacho kinahitajika sokoni kutoka kwa mchezaji, ni rahisi kumuuza. Mimi nampongeza sana kwa hiyo njia aliyochukua. Unajua Shakhtar ni kama njia panda ya mafanikio.
Yeah.
Kwa kama akiiweka sawa, maanake ndani ya misimu miwili ijayo unamwona anaondoka. Ukitajua aina wachezaji ambao wamepita pale Shakhtar Donetsk na sehemu walizoenda baada ya pale, ni sehemu kubwa, hawaendi sehemu ndogo. Mara nyingi wanaenda sehemu kubwa.
Yeah.
Mtu ukishang'aa pale anaenda. Recently wa mwisho mwisho kabisa hapa Mykhailo Mudryk, dirisha la January msimu uliopita, si ndio? Anatokea Shakhtar Donetsk anaenda zake Chelsea kwa pesa nyingi tu za kutosha.
Freddy, Fernandinho, Tyson.
Lakini Fred kapita pale, Fernandinho kapita pale, na Willian kapita pale. Kuna wachezaji wengi sana, Douglas Costa kapita pale.